Usisahau kusubscribe channel yetu.
Subiri, subiri, subiri. Sawa.
Kwenye keti. Lakini mimi sijacheza siku nyingi eh.
Ah, umeanza kujitetea.
Baskeli. Eh? Baskeli.
Tunalivuruga tu.
Sasa
Maneno kidogo.
Unaenda wapi?
Kwani una wasiwasi? Mbona kama unasukuma tu?
Utakuwa leo nicheze.
Basi bwana saje huku. Aibu kweli.
Mbona kama unasukuma?
Hiyo kule saje huku kama
Arusha mjini vipi mzee? Eh? Haya. Ah. Sawa.
Kwa nzuri sana ile.
Uko hamna. Njoo tu wewe. Njoo tu wewe.
Hivi mmeweka formula ya kufikiria? Au hamjaweka formula ya kufikiria?
Ah, hapana hapana. Unatumia muda mrefu sana.
Eh?
Anatumia muda mrefu sana jamani. Eh? Eh.
Nani anashika nani sasa hivi?
Ewa, kuna gazeti ndio anasoma hapo ndugu zangu.
Mimi nimeweka stopwatch huko, sekunde ya 70 sasa hivi.
Eh? Da.
Sasa naona kama kidogo kuchanganya.
Au tulete kinywaji.
Sasa mlisho ndugu yangu. Haya, kama nichukue hiyo basi.
Eh?
Huyu anajua kucheza.
Piga picha kwenye goli tusilipue.
Kula.
Anajua kweli kucheza.
Hapana.
Kucheza.
Kama hii ilikuwa ndio nzuri.
Angemchoma pale.
Kuvunja mguu.
Eh, yaani tegemea angepiga.
Sogea tu, hamna shida, sogea.
Mimi tegemea angepiga ile.
Bado vile vile tu.
Ah, hapana, sasa hivi sio kama hivi. Ile ilikuwa nzuri kweli.
Ndio.
Yaani mlifikiria tujui kabisa jamani? Labda mwenzangu Arusha mjini. Tena nyinyize. Baada dakika pili gambo ndugu yangu. Tunaenda kwenye kamati, unajua? Eh? Unafikiria sana mzee.
Haya bana basi.
Haya. Kwani kuone maana yako nini? Sawa. Usingecheza hiyo ndugu yangu. Usingecheza hiyo.
Mimi najua. Nitaka kulinda heshima ya suti yake, sema maneno yake mengi.
Sasa mlikuwa
Kufikiria kote huko.
Kweli?
mnajifua nini?
Hamna.
Inawezekana walikuwa wanajifua.
Ili kweli kapata draw basi.
Tuone.
Yaani kidogo nipoteze muda hapa kidogo.
Uliiona eh?
Amecheza akili.
Utakapoamua.
Hmm? Hata kula moja.
Utakapoamua.
Pandisha kingi, pandisha hiyo kingi pale ionekane.
Ah. Mko makini.
Nilikuwa Mbona wanakupigia hawa? Wanakusaidia, wanakukumbusha kitu.
Waandishi wa habari, mchana wa leo tumewaita hapa kwa ajili ya kushuhudia mpambano mkali kabisa wa mabingwa wa draft kutoka mkoa wa Dodoma na mabingwa wa draft kutoka mkoa wa Arusha. Hii ilikuwa ni pambano ambayo tulipanga mimi na Mheshimiwa Gambo baada ya kuwa aliendesha mashindano yake pale Arusha, akaipata timu yake na hivyo akaniomba aje hapa Dodoma kushindana na watu wangu. Na mimi nilimwahidi Mheshimiwa Gambo kwamba sisi Dodoma siku zote hatujawahi kushindwa, tuko sawa sawa, na nikamwambia muda wowote vijana wa Arusha wakiwa tayari walete ili wakutane na pumzi ya moto hapa Dodoma. Wabunge wa majiji. Sasa wabunge wa majiji wanakuwa tofauti na maeneo mengine. Michezo kama hii ndio sehemu ya kuchangamsha maeneo yetu. Kwa tumeona pia na sisi tuungane na timu zetu tuzipe nguvu.
Tunavyoona sasa pengine leo Arusha wamecheza, wamekuwa mabingwa, Dodoma wamecheza, wamekutana hapa leo. Baada ya hapo wanakwenda Dodoma, bunge pia litajua uwepo wao, itasaidia kutoa hamasa watu wengine waone kumbe, aha, kumbe mchezo pia una thamani. Kumbe nikiwa bingwa wa bunge wanaweza wakatuthamini tukaenda mpaka kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi cha kwanza ambacho tunakifanya ni kutoa hamasa kwa watu wetu mbalimbali, na tuna imani kwamba wao wanahusika na masuala ya michezo, badala ya kupeleka nguvu kubwa kwenye mpira wa miguu pengine na michezo mingine, wataangalia pia na draft kwa jicho la ziada, kwa sababu tutakuwa tumeonyesha njia kwenye mchezo huu.
Tumeona umeomba iwe draw. Uwezo wa Mheshimiwa Mavunde umeonaje kwenye draft?
Nimemlindia heshima yake tu. Unajua kwa sababu yeye ni mbunge mwenyeji, ningemfunga hapa, nadhani pengine imani ingepungua kwa wapiga kura wake. Sasa mimi ningependa aendelee kuwa mbunge, kwa hiyo nikamsaidia kwa kupata draw, lakini wakati mwingine sitaweza kumsamehe kwa kweli. Nitalinda na mimi heshima yangu.
Sawa, labda mheshimiwa
Lakini waandishi mmeona wenyewe hapa mchezo umechezwa, mchezo wa wazi kabisa. Kuna mtu alikuwa anatumia sekunde mpaka 70 kufikiri. Hiyo ni dalili moja hapo kwamba alikuwa na wakati mgumu sana. Na mimi hapa sijacheza huu mchezo na zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo naamini nikijifua vizuri, Gambo hawezi kunikamata ndugu yangu. Kwa hiyo niambie tu kwamba tukienda Arusha na mimi nitakuwa niko vizuri sana pamoja na timu yangu, basi tutakwenda tena kushinda kule Arusha tukienda kwa kuwasalimia ndugu zetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.